J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza 50% kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Another time kwenye Sports Info, mimi naitwa Babu Ali, na pointi ya msingi kabla ya yote, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa kwa rafiki namba moja wa burudani na michezo. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa na JSM Real Estate, wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Ukiachana na Yanga kutrendi na tukio kubwa baadaye majira ya usiku pale ambapo wanapoenda kutangaza uzi wa kimataifa utaotumika klabu bingwa Afrika msimu wa mwaka 2023-24, na kila mmoja akitaka majibu ya mdhamini mpya ambaye wanamuona kwenye uzi wa kimataifa. Sasa trending nyingine ni maboresho ya posho za mechi yakiwa yameboreshwa zaidi kutokana na msimu uliopita kufanya vizuri zaidi. Na msimu uliopita Yanga waliwekeza pia ndani ya uwanja, wachezaji walikuwa wakipewa posho nzuri kila mechi, na hii iliwapelekea kuvuka zaidi katika malengo yao ambayo klabu ilikuwa imejiwekea kwenye shirikisho, kwa sababu walijiwekea kufika hatua ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika, lakini kikosi hicho kilitinga mpaka hatua ya fainali dhidi ya USM Alger mpaka kufikia rekodi kubwa zaidi za CAF. Tumeona Yanga imekuwa moja kati ya klabu 5 bora ikiwania kwa msimu 2023, na hii mpaka sasa hivi inawapa nguvu kubwa viongozi kuendelea kufanya makubwa. Sasa Yanga imebakiza siku 4 kabla ya kushuka uwanjani kuanza kazi kwenye mchezo wa hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika, lakini kuna mambo mazito mabosi wamewaandalia wachezaji. Yanga itafungua pazia la mechi hizo wanapokutana na CR Belouizdad ya nchini Algeria, mechi ambayo itapigwa Novemba 24 nchini humo. Na mabingwa hao wa Tanzania ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita tayari wameondoka leo Novemba 21, na hivi sasa tunapozungumza kwa Uturuki wakipumzika au wakijisikilizia kabla ya kwenda kule Algeria. Kabla ya kutimka kwa kikosi hicho, mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Yanga Rogers Gumbo amesema kuwa wao kazi yao wameshamaliza msimu huu, kutakuwa na maboresho ya posho zao katika kila mechi na viwango vikubwa. Gumbo ambaye ameiongoza kamati hiyo kuchukua mataji 6 pamoja na Yanga kucheza fainali kombe la shirikisho barani Afrika, amesema uongozi wa klabu chini ya mfadhili wao Gharib Said Mohamed GSM watakuwa na mgawanyo ule ule wa posho kwa ushindi wa ugenini, sare ya ugenini, pia ushindi wa nyumbani. Kigogo huyo amesema mabadiliko ya msimu huu utakuwa kwenye viwango na amekubaliana viboresho zaidi kutokana na ugumu wa ligi ya mabingwa, wakitaka wachezaji wao kuwa makini zaidi. Nikimnukuu anasema, tunahitaji kushinda mechi zetu za ugenini na nyumbani pia. Kama tutashindwa kushinda ugenini, angalau tupate sare kuliko kupoteza. Kwa hiyo sare ya ugenini nayo itakuwa na kitu, lakini sare ya nyumbani au kupoteza, hiyo hakuna kitu. Uongozi unataka kuona Yanga inabaki kwenye ubora wake wa matokeo kama ambavyo tulifanya msimu uliopita kwenye shirikisho. Kama wachezaji wetu shida yao ni fedha, basi kazi ni kwao. Hivi viwango tutawatangazia wao kabla ya mtu yoyote yule kumwambia. Aidha, Gumbo ameongeza kusema kwamba uongozi wao umefanya kazi kubwa kwenye kikosi chao, hatua ambayo sasa inawarahisishia kupata matokeo kuliko kuwekeza nje ya uwanja. Nikimnukuu anasema kwamba klabu imefanya uwekezaji mkubwa kwenye kikosi chetu kuliko eneo lolote. Zipo timu ambazo zimewekeza nje ya uwanja. Sisi tumesajili vizuri, tumeunda benchi zuri la ufundi, lakini mkifika kambini kwetu mazoezini mtaona jinsi ambavyo mambo yanavyoendeshwa kisasa. Mazingira haya yote hayatushtui kuona tunapata matokeo haya au tunapata matokeo mazuri. Huyu ni Rogers Gumbo ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Na hivi sasa tumeona tayari Yanga wamewasili pale nchini Uturuki wakiwa wanajisikilizia kwenda pale nchini Algeria, lakini baadhi ya wachezaji wakiwa bado hawajaungana, wengine wakimaliza mechi za timu ya taifa leo. Mfano safu ya ulinzi ya Dar es Salaam Young Africans leo iko kwenye majukumu ya timu ya taifa, nikimzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca, wote wakiwa katika timu ya taifa. Lakini mbali na hapo, golikipa Djigui Diarra akiwa atawasili moja kwa moja, wakina Stephane Aziz Ki pia wakiwa wanawasili moja kwa moja kule nchini Algeria. Kutokana na msimu uliopita Yanga kufanya vizuri mpaka kufika hatua ya fainali kwa posho ambazo wamewekewa, timu ilikuwa ikifanya vizuri, tulikuwa tukiona ikifika hatua kubwa sana wakipata matokeo mechi za ugenini na nyumbani.
Unadhani msimu huu kama wachezaji wakijituma na posho ambazo zitaongezwa, unaiona Yanga kufika wapi zaidi? Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na JSM Real Estate, wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara ambao wana miradi sehemu mbalimbali Kigamboni pamoja na Mkuranga. Leo hii wateja wengi wanamiminika Kigamboni Geza Ulole, ambapo kuna mradi mkubwa sana wa JSM Real Estate, ambapo leo hii wamepanga kukumilikisha kiwanja kwa shilingi 35,000 square mita moja. Kigamboni Geza Ulole ni karibu kabisa na halmashauri ya manispaa ya Kigamboni. Mbali na hapo ni eneo la kibiashara, viwanja vimepimwa, barabara zimechongwa, mipaka tayari imewekwa na huduma mbalimbali za kijamii zinapatikana. Wateja wengine wengi wanamiminika na wanaulizia viwanja Kigamboni Cheka, eneo ambalo zuri kabisa kwa makazi. Basi leo hii JSM Real Estate wanakumilikisha kiwanja siku ya mita moja pale wanauza kwa shilingi 20,000 za Kitanzania. Mbali na hapo Kigamboni Mwasonga, leo hii JSM Real Estate watakumilikisha kiwanja wanauza siku ya mita moja kwa shilingi 10,000 za Kitanzania. Kwa wale ambao wanahitaji viwanja Vikindu Mkuranga pale, JSM Real Estate wana mradi mkubwa sana wa viwanja na siku ya mita moja kwa pale wanauza shilingi 5,000. Kiwanja ambacho tayari kina mipaka, barabara zimechongwa, karibu kabisa na barabara kubwa ya lami. Mbali na hapo huduma zote za kijamii, maji, umeme, shule, hospitali zikiwa zinapatikana. Fika ofisini kwao leo Kigamboni Ungindoni pale Madam Kesh. Kama uko feri ya Kigamboni, panda gari za Tuangoma au Kibada, shuka kituo kinaitwa Ungindoni Madam Kesh. Mkono wa kushoto tuna jengo juu lina bango limeandikwa JSM Real Estate. Kupitia akaunti yao ya Instagram pia unapata hivyo, na pia bango kubwa barabarani likiwa limeandikwa JSM Real Estate, miliki kiwanja cha makazi na biashara. JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, siku ya mita moja kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga siku ya mita moja kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka siku ya mita moja kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga siku ya mita moja kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.